Guys, yani zamani ni bora mama kuta umemvunja mtu mguu kuliko kumevunja chemli. Hautoeleweka kabisa. Yani hii ilikuwa ina thamani kuliko kitu chochote nyumbani. Yani kwanza ukituma uipeleke, peleka hii ndani. Yani unaenda kama unampeleka mwali, kama unapeleka mwenga au kama vile mnatoa marehemu nje. Taratibu. Ukivunja hii hapa nyumbani haueleweki. Yani ni bora ukute umemvunja mtu mguu, lakini sio chemli hii. Nyumbani zamani ndio kwa TV, hii ndio kama TV yani inalindwa. Ilikuwa kama lastiboni, inapepetwa yani ukituma unaipeleka mbele taratibu. Vunja chemli wewe, vunja chemli wewe.
Sasa hapo kuna unajua kwenye ukoo alikuwa anachagua kijana mwenye akili timamu kwa ajili ya kusafisha hiyo chemli.
Nimesahau. Ukiwa boy uko usafishe, eti hii usafishe utoe uisafishe hii. Ukiwa bogas
Na bila gazeti na majivu au unga wa mahindi utoboi.
huwezi usafisha. Ulikuwa unachagua mtu mwenye busara, mtu mwenye akili timamu. Ndio anasafisha hii chemli. Mtu mwenye akili timamu anayeeleweka na ukoo, msomi wa ukoo anayeongea Kiingereza kitupu. Ukiwa boy pe usafishe chemli. Hata kuishika uruhusiwi. Maisha yanabadilika sana.
Tuione. Hii ni chemli. Wacha.